Muone kwanza. Hivi wewe mwanaume unajiona uko sawa kweli?
Kwani tatizo langu mimi ni nini?
Ndio nakuuliza, unajiona uko sawa?
Najiona niko sawa.
Uko sawa kwa sababu umevaa. Yaani hapa mimi nilikosea, tena nilikosea sana.
Mimi Mama Kalanga, kwa nini yani nikijaribu kukuambia bwana nisamee, alafu unakuwa unashindwa kunisamee? Hivi ni kwa nini?
Ah ah.
Sikiliza. Sikiliza. Mama Kalanga, haya ni maisha ambayo hata kuna babu kuna bibi wameishi. Yaani mpaka tunaona leo hivi, yani kuna vitu vingi vikwazo vimekuja katika ndoa yao, lakini wamejitahidi kuviepuka na kuweza kukosea na kuombeana msamaha wakasameana. Umeona? Lakini sasa wewe kama ni hivi ninavyojaribu kuomba msamaha alafu unakuwa yani unakuja juu, unaona unanikashifu. Sio vizuri.
Kwa hiyo unaniimbia nyimbo, unaniandikia story. Muone kwanza unavotoa macho kama vile anataka kukuibia figo. Unifai wewe.
Sawa, mimi najua lazima hayo yaongee. Labda kwa sababu mimi nimeishiwa, labda ndio unaamua kufanya hivyo.
Kwa umesha ulikuwa na nini kwa mfano? Ulikuwa na nini? Mimi ndo nakulisha. Mimi na, yani wewe na mwanao mimi ndo nawalisha. Mimi ndo naenda kazini, mimi ndo kila kitu hapa nyumbani. Alafu unaniletea.
Ya, Bwana Fongo, nimewaita hapa ili niweze kuwapa majibu ya vipimo mlivyochukua. Awali ya yote, kabla sijatoa majibu, ningependa kufahamu labda ungependea niwape majibu kwa pamoja au kila mtu angechukua majibu kivyake.
Tupatie tu kwa pamoja kwa sababu huyu mimi ni mke wangu.
Oh, sawa. Una hiari pia, napatia majibu kwa pamoja.
Ndio, mimi niko tayari.
Okay, sawa. Nimefurahi sana kuona kwamba mmekuja kupima mkiwa pamoja, kwa sababu watu wengi inakuwa ni changamoto kidogo, kama unavyoelewa jamii zetu. Lakini ningependa kujua ni utaratibu wenu kuja kuchukua vipimo au ni imetokea ni mara ya kwanza?
Hapana. Hii ni mara kama ya tatu. Shawahi kufanya toka mwaka jana nipima, na hii ni mara ya tatu.
Sawa sawa. Na ni kipi kimewasukuma hasa kuja kupima, kuja kuchukua hiki kipimo, hasa kipimo cha HIV? Ni kipi kimewasukuma?
Daktari, ni vyema kuja kujua afya zetu. Kwa tumejisukuma sisi wenyewe kuja kujua afya zetu.
Vizuri. Nashukuru kwa sababu umelitambua hilo. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kufikia maamuzi kama hayo. Wengi kidogo inakuwa ni changamoto kama unavyoelewa. Yeah. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona kwamba umefikia maamuzi hayo na ni jambo zuri, na msiishie hapa leo, muendelee kucheki afya zenu kwa magonjwa mengine ambayo tutakuwa ni labda ni tofauti na HIV, labda kisukari, pressure. Tunajua siku hizi hali sio nzuri. Sasa awali ya yote, kabla sijawapa majibu, ningependa kuwauliza ni nini atakuwa maamuzi endapo majibu yatakuja tofauti na matarajio yenu.
Samahani daktari, mimi naona kama unazunguka zunguka sana. Ningependa kutupa majibu yetu tuondoke tukafanye shughuli zingine.
Sio kama nazunguka, sema ni utaratibu wa kazi.
Haijalishi umeathirika au hujaathirika, sehemu lazima tupeane na tukumbushane jinsi ya kujichunga na kutunza afya zetu na kulinda wale wengine ambao hawajaathirika. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukumbushane. Yeah, so moja kwa moja some majibu yako hapa. Utasoma majibu yako alafu tutamaliza na ya bidada hapa. Kipimo kinaonyesha umeathirika. Hutakiwi kusikitika kiasi hicho. Ya kupata HIV sio mwisho wa maisha. Unaelewa Bwana Fongo? Kwa hiyo hutakiwi kupanic sana. Bidada pia kama mwenzi wako tayari una maambukizi ya HIV, kwa hiyo kwa pamoja ningewashauri tu kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya, na baada ya hapa nitawaelekeza kwa ajili ya kuanza kliniki.
Mke wangu, umeniambukiza wewe mke wangu. Hivi ulikosa nini kutoka kwangu mke wangu? Kila kitu nilikuwa nakupatia. Kama pesa nilikuwa nakupa, kama kusuka ulikuwa unasuka, mapenzi ulikuwa unapata. Mbona umeamua kunifanyia hivyo mke wangu? Sina ngine wewe mke wangu.
Hey, bro.
Nijibu, unaongea na wewe.
Samani, sio taratibu wa kazi. Sasa hayo mnaotaka kuyafanya hapa, ningeomba mtafute muda ambao mtakaa mnazungumza vizuri. Sio vizuri kumpiga mwenzio kwa sababu mpate HIV, ni jambo la kawaida. Kwa
Daktari, naomba niache.
sio taratibu wa kazi, naomba mnipishe. Sio vizuri kumpiga mwenzio.
Niletea ujinga ujinga mimi. Ulikosa nini kwangu? Umeamua kunisaliti. Umenichiti mimi mume wako. Umekosa nini kutoka kwangu? Sinaongea na wewe mwanamke. Naongea na wewe.
Lakini blaza, mbona unampiga shemeji?
Umenichiti.
Kuna nini kwani?
Amenidhalilisha sana shemeji yako.
Lakini ukupaswa kumpiga sasa.
Huyu mjinga sana huyu.
Blaza, mbona unakuwa hapana, usiwe hivyo.
Mjinga sana huyu. Tumeenda kupimwa mimi naye tumeonekana tuna virusi vya ukimwi.
NIMEKUSAMEHE, Baba,
Naam mwanangu.
samahani babangu. Baba, hapa nyumbani kuna vitu vinaendelea mimi sivielewi kabisa. Nashindwa kuelewa mimi kama mwanao. Vinaniumiza kichwa mzee wangu. Sielewi.
Makalanga, kama nini mwanangu?
Baba, juzi mimi nipo uani. Nasikia kelele huku na mama mnagombezana. Natoka kufika hapa mama anaongea maneno ya ajabu, mengine hata hastahili. Mpaka nikaa najiuliza mimi, tatizo ni nini? Kibaya zaidi babangu unafokewa kama mtoto. Alafu babangu umekaa kimya tu, unategemea mimi mwanao najifunza nini kutoka kwako?
Sikiliza mwanangu. Sikiliza mwanangu Makalanga.
Hivi wewe ni daktari aina gani?
Nilipokuona unakuja nikafikiri umekuja na kitu cha maana. Kumbe unakuja kunihubiria mimi habari za ukimwi.
Kwa hiyo wewe unafurahishwa na ulichokifanya, si ndio? Ulichokifanya kinakufurahisha sana.
Hebu sikia nikwambie, kwanza natakiwa ushushe hiyo hasira yako, shusha.
Siwezi kukusikiliza.
Sasa kama huwezi kunisikiza utakuwa umekuja kwa shari. Sikia nikwambie, ukipata HIV sio mwisho wa maisha. Sawa? Sisi tumeathirika na tunaishi vizuri. Mtu akiniona kwani atajua kama mimi na HIV? Fuata hela, mbona wewe ushauriwa na wataalamu wa afya, mbona utaishi tu vizuri?
Muda tu haujafika, lakini muda ukifika utajua kila kitu. Haina haja ya kulia, haina haja ya kulia.
Baba, inaumiza baba.
Huyu mama yako.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hicho ndio ulikuwa unakitafuta kwangu, si ndio?
Hebu nisikize nikwambie. Yaani wewe ulitaka mimi niendelee kuumia. Kila mtu unayemhitaji namwambia nina HIV kwanza. Wewe ningekwambia nina ukimwi ungenikubali? Ungenikubali?